Yes, ni wakati mwingine tena mtazamaji wa MLACHA Media tunaweza kukutana basi ili kuweza kujuzana yale ambayo yameweza kujiri katika upande wa kimichezo. Lakini jambo kubwa ambalo pia nimeweza kuandalia siku hii ya leo ni kuhusiana na mchezo wa Simba ambao uliweza kupigwa kule Zanzibari, ambapo Azam walikuwa nyumbani wakiweza kuwakaribisha Simba Sports Club, na mchezo huo basi umeweza kumalizika kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi mnono, kwa maana Simba wameweza kuibuka kidedea ama wameweza kutoka kifua mbele kwa ushindi wa mabao 2-0. Mabao ya Simba yaliweza kuwekwa kambani na mshambuliaji wao mpya, na huyu si mwingine ni Lionel Ateba kunako dakika ile ya 15 katika kipindi cha kwanza. Lakini pia bao la pili liliweza kuwekwa kambani kipindi cha pili na kiungo huyu wa Simba Fabrice Luamba Ngoma. Lakini jambo kubwa ni kuonekana kwa Simba Sports Club kuweza kuimarika kila kukicha. Kama tunavyojua Simba Sports Club msimu huu basi walikuwa na maingizo mengi mapya ya wachezaji na kuonekana timu hiyo bado haijapata muunganiko mzuri, na kocha Fadlu Davids anaendelea kusema kwamba bado timu yake haijapata muunganiko, lakini Simba Sports Club wanaendelea kupata matokeo mazuri na wanaendelea kufanya vizuri kunako ligi ya NBC Premier League. Lakini pia bila kusahau pia Simba Sports Club waliweza kuqualify group stage katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo unaona ni mwendelezo mzuri wa kiwango ama mwendelezo mzuri wa kupata matokeo kunako viunga vya Msimbazi. Wanasema kwamba usiyempenda kaja. Ni wana Msimbazi wenyewe wanasema hivyo kwamba takribani misimu mitatu wamekuwa hawafanyi vizuri, lakini hivi sasa basi wanaona ni wakati wao wanaendelea kufanya vizuri, lakini pia ni msimu ambao wanatarajia kufanya mambo makubwa kweli, hasa katika ligi ya hapa ndani NBC Premier League, lakini katika kombe la shirikisho. Lakini ishu kubwa ni kuhusiana na mchezaji wao ambaye pia aliweza kufunga jana. Huyu si mwingine ni Lionel Ateba ambaye alifunga kunako dakika 15. Na msemaji wao Ahmed Ali anasema kwamba mchezaji huyo basi hajaonyesha hata robo ya kiwango chake. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye anategemewa na anatazamiwa kufanya makubwa sana hapa nchini Tanzania. Unaweza kusema ni mchezaji ambaye anaenda kufanya mapinduzi makubwa sana katika eneo la ushambuliaji kunako viunga vya Msimbazi. Kama tunavyojua, baada ya kuondoka Meddie Kagere kunako Simba Sports Club, Simba amekuwa wakihangaika kweli kumpata mrithi ama yule striker ambaye atakuwa ni striker namba 9 pase ambaye atakuwa ana uwezo wa kufunga. Lakini ukimwangalia mtu kama Lionel Ateba anaonekana ni mchezaji ambaye analijua goli hasa analijua goli kweli kweli kwa 100%. Ukiangalia uwezo wake wa kuchenga, lakini uwezo wake kwa maana ya uwezo wake wa kupunguza mabeki, lakini pia uwezo wake wa kushuti, ni mchezaji ambaye anatumia miguu yote miwili, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutumia kichwa chake vizuri kwenye suala la kuunganisha cross mbele ya mabeki wa timu pinzani. Kwa hiyo unaona Simba Sports Club eneo hilo limepata tiba kwa maana eneo la namba 9. Lakini cha msingi kwa wewe ambaye bado unazidi kutufuatilia kwa maana kuitazama MLACHA Media, cha msingi ni kuweza kusubscribe kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa MLACHA Media. Mimi ni Innocent Mlacha na hii ni MLACHA Media. Mpaka hapo sina la ziada. Cha msingi tu endelea kuifuatilia MLACHA Media basi niweze kukujuza zile taarifa ambazo zitaendelea kujiri katika upande wa kimichezo. Bye bye, tukutane.